Ya mawe, tumekwenda kwenye fossil fuel, mafuta, na sasa tunahama. Lakini kuhama kwetu kwa sasa kunalazimishwa na kutunza mazingira na uhusiano wake na binadamu. Oh, nature and human development. Kwa hiyo ndio changamoto ilivyo kubwa, na ni wajibu wa kidunia ambao sasa kila mtu anajaribu kuchangia. Kwa hiyo ile mihamo ya nyuma ilikuwa inapelekwa na teknolojia. Sasa mhamo wa sasa ni mgumu zaidi kwa sababu ya namna ya kureconcile nature na human development. Kwa hiyo tuna changamoto na wengi sasa wanahoji kwamba je, tutakuwaje na mhamo ambao unazingatia haki, mhamo wenye haki, just energy transition, mhamo wenye wa nishati wenye haki. Twende kwenye hayo yanayozungumzwa kwamba tutaweza kutumia rasilimali zetu ili zitupe nishati, na rasilimali kubwa ambazo zina mwelekeo wa madini na ndio zinatarajiwa kutupa nishati. Ngole hapa amezungumza asubuhi kwamba tutakuwa na upungufu, tutakuwa na upungufu, tutakuwa na upungufu sasa, lakini appetite kubwa iko kwenye rasilimali hizi ambao na sisi tunazo. Je, tumejiandaa namna gani kuweza kuzitumia sasa, kuweza moja zitusaidie kwenye mchanganyiko wa nishati, energy mix ya kwetu, lakini tumanufaike zaidi kiuchumi na kijamii kutokana na nani, tusiwe kwamba tuseme tu kwamba tuna nani nyingi sana. Kwa hiyo moja, tunahitaji kuzitambua rasilimali zetu hizi ambazo tutaingia nazo katika, zitatunufaisha kama taifa katika mpito huu wa nishati. Je, tuna kiasi gani? Tuna tafiti za kutosha? Tumeandika vya kutosha kwamba tuna rasilimali kiasi gani? Tunazungumza nickel, tunazungumza palladium, tunazungumza lithium. Tuna kiasi gani sasa ambacho na tuziwekee mkakati gani? Kama kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi zaidi. Na pengine la kuhusiana sasa na hili la mpito nishati mpito, ni swala zima ni hili la mabadiliko ya tabia nchi ambayo nafikiri hatujafanya kazi ya kutosha. Tunahitaji kuna mambo mawili, moja ni teknolojia, lakini pili climate financing ambayo inazungumzwa sana, lakini muhimu sasa kwenye huko mambo yanakofanyika kule kwenye serikali za mitaa, nini kinafanyika juu ya climate financing? Namna gani tuna decentralize hii climate financing ili iweze kusaidia jamii zetu, wakulima wetu wadogo kuweza kunufaika katika kukabiliana na katika kujenga ustahimilivu, resilience. Kwa hiyo labda Lucy naweza nikaishia hapo kwa sasa. Asante.
Asante sana baba. Tuje kwa kaka Karadisi. Ukiunganisha na maelezo ambayo ameyatoa Baba Donald, nafahamu kwamba kazi ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kama jina lake lilivyo ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Na naamini sio kuwawezesha kifedha, lakini ni kuwajengea uwezo wa kuweza kutambua fursa. Sasa tunaomba utuelezee kwa namna gani Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linawafikia watu ambao wako maeneo yote pamoja na wale ambao wako mapembezoni wenye changamoto mbalimbali katika kuwasaidia aidha kuwajengea ujuzi, kuwapa mitaji au kuwasaidia katika masuala ya teknolojia. Karibu sana.
Asante sana moderator kwa jambo ambalo la msingi sana. Ndugu washiriki, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Asalamu alaykum. Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa hiyo moja ya jukumu la Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni kuangalia ile dhana ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, dhana ambayo inamgusa kila mmoja. Na ndio maana nilipokuwa naangalia maudhui hata ya paneli hii, unavyozungumzia local content, ule ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na tafsiri yake tunaona kabisa kwamba uwezeshaji wananchi kiuchumi kihistoria, kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na hata baada ya reforms kufanyika miaka 80, tunaona kabisa kwamba ushiriki wa Tanzania bado uliendelea kuwa duni ama kuwa chini, hali ambayo ilipelekea serikali kupitia jitihada mbalimbali za kuwawezesha wananchi, kuwatoa kule ambako walikuwa hawafanyi biashara katika mifumo iliyo rasmi kuweza kuingia katika mifumo rasmi, lakini vile vile kuweza kutambua mchango wa wananchi hususani wale wanaojikita kwenye shughuli za kiuchumi. Na ndipo ilipofika mwaka 2004 serikali ikaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na sheria ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi namba 16. Sheria ile baada ya kuanzishwa kwa ile sheria ilitanguliwa pia na sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya mwaka huo huo 2004. Kwa hiyo kupitishwa kwa sheria ile namba 16 ndiyo ikatoa mamlaka ya kuundwa kwa chombo ama kuanzishwa kwa chombo cha juu cha kitaifa ambacho kitakuwa na jukumu la kuweza kuratibu, kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa shughuli zote za uwezeshaji wananchi kiuchumi ambazo zinatekelezwa na wadau mbalimbali. Na shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi ni mtambuka ambazo zipo katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo nikija kwenye swala ambalo ni msingi wa hoja ya moderator, 2014 kwenda mpaka 2015 serikali kupitia kikao cha juu cha maamuzi cha Baraza la Taifa la Biashara ambacho kiliongozwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete kilitoa maelekezo ya serikali ya kwamba masuala ya ushiriki wa Tanzania kwenye miradi ya kimkakati na miradi ya uwekezaji iweze kuratibiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na wadau wa sekta husika ambazo ni wizara na wadau wengine kama asasi za kiraia kama Haki Rasilimali na wadau wengine. Kuanzia kipindi hicho tukaanza kuwa na hilo jukumu ambalo lililoongezeka la kuweza kufuatilia nchi nzima kwa ajili ya kuweza kujua ushiriki wa Tanzania ukoje kwenye miradi hii ya kimkakati na uwekezaji ambayo kwa leo tuko kwa ajili ya masuala ya uziduaji, lakini jukumu letu vile vile tunakwenda mbali na uziduaji kwenye sekta zote hii, kwenye miradi kama ya ujenzi, miradi ya nishati, miradi ya utalii na kadhalika, ambayo ile mikubwa ambayo tunaona kabisa kwamba ile thamani ya ziada kama walivyozungumza wenzangu kwamba kuhakikisha kwamba ushiriki wa Tanzania unakuwepo, lakini vile vile kuweza kuangalia thamani ya ziada ambayo ni ya msingi sana kwenye eneo hili la ushiriki wa Watanzania kupitia ajira za Watanzania kwenye ujuzi wa juu, ujuzi wa kati na ujuzi wa chini, lakini vile vile kuweza kuangalia namna ya kuja na mechanisms ambazo zinasaidia katika kujenga uwezo na kuendeleza ujuzi wa Tanzania ili zile ithibati zinazohitajika ziweze kupatikana na mwisho wa siku basi kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanashirikishwa kikamilifu kwa kuzingatia sheria zilizopo za sekta husika pamoja na kuangalia kanuni na taratibu nyingine. Lakini eneo ambalo tunaendelea vile vile kulifanyia kazi kubwa na nafikiri limezua mdahalo mkubwa sana tangu jana, swala la technology transfer ambalo na lenyewe ni eneo ambalo tumeona kwamba ni eneo ambalo ni very sensitive katika muktadha wa kuona kwamba hili likifanyika basi Watanzania wanaweza wakashiriki kikamilifu. Lakini kuna eneo jingine ambalo nafikiri ni eneo la msingi sana, eneo la ubia. Bado kumekuwa na mistrust kati ya Watanzania wenyewe kwa wenyewe katika kuingia ubia na kufanya ile miradi ya kimkakati yenye tija. Yawezekana labda ikawa inachangiwa na mitaji ama lakini mambo mengine, lakini kikubwa zaidi ni eneo hilo ambalo tume draw attention kubwa sana, na hata tukijaribu kuweza kuangalia kwenye takwimu za taarifa ya kwetu hii ya iliyozinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 2 mwezi wa 10, ambayo inajaribu kutoa mrejesho wa taarifa ya utekelezaji ya mwaka ya utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo hata masuala ya local content yameweza kuainishwa humu ndani. Utajaribu kuweza kuona kwamba miradi mingi inakuja. Kuna miradi mingine ambayo unakuta ni Watanzania wanaifanya na miradi mingine ni wawekezaji kutoka nje. Na kwa takwimu tunajaribu kuweza kuona kwamba kwa marejeo ya taarifa hii, kwa mwaka jana miradi zaidi ya 376 ya uwekezaji yenye thamani ya dola milioni 5 iliweza kusajiliwa na kituo chetu cha TIC, Tanzania Investment Center.
Lakini unajaribu kukilinganisha na mwaka 2021 ambapo ilikuwa kama 264 mpaka 74 hivi kwa takwimu. Sasa ukija kwenye eneo lile la ubia bado tunaona kwamba kuna changamoto kubwa. Lakini at the same time ukienda vile vile kwenye ripoti ya bodi ya makandarasi wa Tanzania tunaona kabisa kwamba kuna utitiri mkubwa sana wa makampuni ya makandarasi mathalan ambayo yamesajiliwa na yanafikia kwenye roughly kama 14,000, na takwimu hapa 14,675. Ya kigeni ni 542 na ya ndani ni 14,133. Lakini hayo ambayo ni ya kigeni ambayo almost kwenye ile miradi kati ya makampuni 130 ya kigeni yameweza kunufaika na zaidi ya trilioni 4, miradi yenye thamani ya trilioni 4.578 ukilinganisha na makampuni ya kwetu ambayo yalikuwa ni kama 4,578 ambayo yamenufaika na trilioni 3.57. Kwa hiyo tunajaribu kuweza kuona kwamba trending bado. Kwa hiyo kama wawezeshaji kitaifa tunaona kabisa kwamba tuna jukumu kubwa sana la kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo miradi ya kimkakati. Mathalani jana nilisikia wenzetu wa EACOP wapo hapa na tumekuwa tunafanya nao vikao vingi na mikutano mingi ya sensitization awareness kwa wadau mbalimbali kuweza kujua fursa za mradi wa ujenzi wa bomba kutoka huko Hoima kuja Tanga. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba zile engagement workshop zina msingi mkubwa sana. Lakini essence kubwa ni kupromote jambo linaloitwa Enterprising Development Centers ama Center of Excellences ambazo nafikiri hata wazungumzaji waliopita wanajopo waliweza kulizungumza kwa mapana zaidi. Kwa hiyo essence kubwa ni namna hiyo, lakini kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunahamasisha na tunafuatilia kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki, lakini vile vile bidhaa zao zinapata masoko ya ndani, kwa sababu kwenye mojawapo ya eneo la local content ni kuhakikisha kwamba tuna reinforce internal market pamoja na kubuild economy ya nchi pamoja na kutengeneza ajira za Watanzania kwa wingi. In a nutshell, nashukuru sana.
Asante sana kaka Oswald. Kabla hatujaendelea, natamani tuangalie picha ile pale iliyoandikwa Local Content and Energy Transition Aspiration and Concern. Sasa tunaiangalia, lakini swali nalielekeza kwako kaka Oswald. Yule ni mama ana shamba lake la pilipili. Lile shamba liko huko Tarime kwenye mgodi wa North Mara. Na kwa sisi ambao labda ndo mara ya kwanza tumesikia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, nyinyi sasa mnamfikiaje yule mama katika, nimesikia katika vitu vilivyosema kwamba mnahakikisha bidhaa zao zinapata masoko. Natamani kujua mkakati, lakini pia kwa mpaka sasa hivi baraza limeweza kuwafikiaje watu ambao wako katika maeneo hayo?
Asante sana moderator. Nitajikita kwa sababu tuna mambo mengi tunayofanya pale ofisini, lakini nitajikita zaidi kama ulivyoelekeza kwenye eneo hili la sekta ya uziduaji. Tumekuwa na engagement meetings na watu wa Barrick Tanzania makao makuu, na moja ya intervention ambayo tunaifanya ni vile vile kuwa na kukutana na wawekezaji kwa lengo la kuweza kuona tunaziunlock vipi zile fursa ambazo zinazopatikana kule, hususan kwenye spending ya hii migodi kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo kulikuwa na program ambayo imetekelezwa na Barrick kwa wafanyabiashara wasiozidi 20 kwa vigezo ambavyo wao walikuwa wameviweka, lakini sisi tuliwaona, tuliwa approach kwa lengo la kuwa na program kubwa ambayo tungeweza kuifanya kwenye migodi ambayo wao wanatekeleza. Lakini mbali na hiyo, nije kwenye live ambayo ni mgodi wa GGM, Geita Gold Mine Limited. Tulikuwa na programu na watu wa GGM kwenye upande wa pilot phase ambao unaitwa Geita Enterprising Development Program. Programu ile ilitekelezwa kwa ajili ya kuweza kuangalia wafanyabiashara wa mkoa wa Geita kuweza kunufaika na fursa za manunuzi ya mgodi ule. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, na sisi kama waratibu Tulijaribu kuweza kuratibu kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa pamoja na halmashauri ya mji wa Geita na wadau wengine kwa lengo la kuweza kuwajua kwanza wafanyabiashara walioko Geita na kuweza kuhamasisha ili kuweza kuwaunganisha na hizo fursa ambazo zinapatikana kwenye mgodi huo wa GGM. Na component kubwa ambazo zilizokuwa zinaangaliwa pale ni eneo la kujenga uwezo kama component ya training, lakini kuna component nyingine ya mentorship ambayo ni malezi, mentorship, mentors na mentees. Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni swala la kuangalia namna ya kuweza kutekeleza wa thamani, kuangalia fursa zilizoko kwenye mgodi kuofa katika hiyo miaka mitatu ambayo tulifanya kama mradi wa majaribio. Na ninashukuru kwamba programu ile ilienda vizuri sana, na bahati mbaya kwamba leo sikufika, tuna ile taarifa ya evaluation ambayo nafikiri tulifanya internal evaluation, test study pamoja na external evaluation ambayo tutafuta independent consultant ambaye naye alifanya kwa lengo la kuweza kuangalia namna kama hiyo. Na nakiri kwamba mpaka leo hii bado hata jana nilikuwa naongea nafikiri na mratibu wa dawati la uwezeshaji kutoka Geita, Dada Vale, kama sijui kama yupo kwa siku ya leo, yule pale. Yule naye alikuwa ni mratibu kwenye pale. Yule naye alikuwa ni mratibu kwenye hiyo program. Kwa hiyo program ile imekuwa na manufaa makubwa sana kwa mkoa wa Geita kwa kuangalia zile spending ambazo mwisho wa siku ziliwasaidia kuweza kujua zile pre-qualifications requirements zinazohitajika. Anataka kuja kuwa formalized, lakini at the same time aweze kuaccess hizo fursa. Kwa hiyo moja ya ambition ambayo tulioiweka pale kwanza ni kuwatoa watu katika ule mfumo wa sekta binafsi na kuwaingiza katika mfumo ulio wa sekta rasmi, ili mwisho wa siku basi angalau na wenyewe waweze kuchangia mapato ya serikali. Na ukitazamia kwamba walipa kodi mpaka sasa hivi tangu tumepata uhuru tuko 5,200,000 roughly ambao wanalipa kodi, na wale wanaofanya biashara ambao wamesajiliwa na upande wa tini ni kama 1,800,000. Lakini ukija kuangalia kwenye nguvu kazi ambayo inakaribia kwenye milioni 30 hivi. Kwa hiyo utajaribu kuweza kuona kwamba bado tuna asilimia kama kwenye 16 ya watu ambao wanatakiwa kuweza kulipa kodi. Kwa hiyo mojawapo ya shabaha kama hii na miradi kama hiyo ni kuweza kuhakikisha kwamba hizo opportunities ambazo nafikiri watu wa madini walizungumza kulingana na reforms zilizofanyika kwenye sekta madini, kwamba angalau ziweze kuleta impact kubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na mwisho wa siku. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Sasa tutakuja kwenye audience kwa ajili ya maswali, lakini kabla ya kufanya hivyo nina swali dogo tu kwa kaka Msechu. Mawili. La kwanza, umezungumzia performance ya procurement of goods and services kwenye sekta kwamba ilifanya vizuri kwa mwaka jana. Sasa swali langu ni kwamba ni eneo lipi sasa ambalo hatufanyi vizuri bado? Tumefanya vizuri kwenye manunuzi, ni eneo lipi bado lina changamoto, bado linaonekana hatufanyi vizuri? Hilo la kwanza. La pili, alichokizungumza kaka Oswald, wanashirikiana na makampuni kuwawezesha wananchi, na kuna study tuliifanya, makampuni ndio yanawekeza fedha za kufanya hivyo, sio fedha za serikali. Swali langu ni kwamba zile fedha kwenu nyinyi sasa Wizara ya Madini, hiyo ni CSR, inaingia kwenye manunuzi, inaingia katika kategori gani? Ni uwajibikaji wa makampuni kwa watu, kwa wananchi, au ni sehemu ya procurement of goods and services kwa maana ya kwamba local content? Asante.
Sana sana moderator, ni maswali mazuri kweli kweli. Labda nianze na hili la kwanza. Changamoto tumesema kwa mwaka jana. Mnanisikia? Mambo matamu hayo. Kwa mwaka jana hapa sasa vizuri sana. Kwa kweli kwa upande wa local content wa Tanzania tumefanya vizuri sana, lakini changamoto zipo. Nilisema pale 86% ya manunuzi katika sekta ya madini imeenda kwa Watanzania. Sasa ile 14. Sasa changamoto kubwa ambayo tuipo kwenye local content, ya kwanza kwamba kuna baadhi ya huduma, jamani, kuna kitu kinaitwa patent, yani mtu ana own kitu. Kwa mfano kuna yale makatapila yale makatapila bwana yanakuwa owned na kampuni kabisa, yani huwezi kuyapata kokote. Yani sana sana tunachokifanya sasa sisi tunashikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara at least kuvutia watu waje kuwekeza Tanzania, kwa sababu ile mtu anayo. Kitu kingine ambacho kina value kubwa kweli kweli, kina gharama kubwa sana, ni tunaita hizi software. Kwa mfano kwa Tanzania jamani, kwa swala la geology tuko vizuri. 97% ya nchi yetu tunaijua geologically, tunajua tuna nini. Sasa kinachofuata zile resource ambazo tulikuwa anaongea hapa ndugu yangu Kasongi. Sasa zile resource ili uzipate, kuna hizo zinaitwa software. Si Kiswahili inaitwaje software? Sasa zile software zina owned na watu, yani mtu ana own ile software kabisa. Kuna nyingi tu. Kwa mfano tulikuwa tunaongea mambo ya utafiti. Kwenye utafiti kuna hii mipasuko. Sasa hii mipasuko ndio inaonyesha sehemu gani madini yanapita. Sasa ile software mfano hapo inaitwa Geosoft, yenyewe inakwambia urefu, umbali wa ule mpasuko. Lazima uchukue hizo taarifa, amesema mwenzangu hapa Ngole, unakuwa na zile taarifa, unaziweka kwenye hiyo software, unapata umbali wa ule mipasuko yenye madini. Kuna sasa software nyingine ambazo zinatumika sasa kuonyesha una madini kiasi gani. Sasa hizo jamani, hata ufanyeje, lazima tutengeneze vijana wetu wawe na hizo character za kuwa na hizo software, kwa sababu hizo ni owned na watu. Changamoto nyingine kubwa kabisa katika mambo ya manunuzi katika hii sekta yetu ya madini, ambayo inabidi sisi kama vijana utaalamu. Kwa mfano kule kwenye mambo ya underground, kule ya uchimbaji wa madini kule kwenye underground kuna vifaa vinavyotumika. Sasa vile vifaa navyo vinakuwa vina patent yake, mtu anakuwa na, yani anakuwa na anaoni yeye, si tusemeje. Hata ufanyeje lazima uende ukamfate katapila aje kupeleka ile mitambo kule chini. Hiyo ni changamoto kubwa, na tumezidi kuongea na wenzetu wa mabenki inaonyesha kwamba ili tupate hivyo vifaa lazima tuwe na capital. Lazima Watanzania wawezeshwe, wawe na utaalamu kwa ajili ya hivyo vitu. Hapo kweli ni pagumu. Hiyo 14% kuiweka vizuri, lazima kama Watanzania tuziseme hayo maeneo ambayo sasa inahitaji utafiti, inahitaji sana patent za watu. Patent, una own kitu na makampuni yananunua zile patent anakuwa nazo, ili uyapate sasa lazima uwe na hiyo uwezo kwa software hizo. Kwa upande wa hii swala lingine ambalo mfano mzuri huu hapo, kwa kweli lengo ni hili sasa. Kuna njia ambayo huwa tunaitumia sisi kama wizara kwamba tunaongea na kuwezesha hawa wenye migodi. Kuna hiyo inaitwa CSR, Corporate Responsibility, kwamba wale wananchi kwenye yale maeneo ya migodi, CSR ni mgodi unakaa na jamii inayozunguka kupanga miradi. Jamani, madini ni nani renewable, yataisha. Kwa hiyo tulikuwa tunasisitiza sana kwa zile jamii kwenye migodi kupanga miradi kama hii ambayo ni sustainable. Hizi zinatumika milele na milele, si ndio jamani? Pilipili hoho hata ufanye utatumia. Kwa hiyo tunaongea na wale makampuni kutengeneza miradi aina hii mingi mikubwa pale GGM wanafanya, na kuna wananchi wanalima, wanatoa CSR kufandi ile miradi. Ile miradi ukishatengeneza pilipili kama hizi, soko lako ni ule mgodi. Tunaamini baada ya miaka 30 ya 20 yule mgodi utakuwa haupo pale, lakini nyizi, nyanya, mchele utaendelea kutumika. Kwa hiyo mojawapo sisi tunawasisitiza sana jamii kwenye migodi kuhakikisha kwamba wanakuwa na miradi ya aina hii kwa wingi. Soko linakuwa lile la kwenye mgodi, baada ya muda ili soko linaendelea kwenye jamii yetu pale inazunguka, mradi upo, mgodi upo, mgodi haupo. Kwa hizi moderator tunaita CSR, kwamba tunathamini sana migodi ikae na hii jamii kutengeneza miradi ya aina hii kwa ukubwa wake, ili kuhakikisha kwamba jamii inafaidika na uwepo wa ile migodi, wanaona ile migodi, tunaondoa migogoro kati ya jamii inazunguka migodi na migodi yenyewe, maisha yanaendelea. Asante sana moderator.
Asanteni sana kwa hoja zenu madhubuti na hakika zilikuwa nzuri. Kwa naomba nikaribishe michango, mawazo, mitazamo na maswali kutoka kwenye audience. Mkono wa kwanza ulikuwa mkono wa Mama Tina, kuna mkono wa Lukonge. Karibu Mama Tina.
Asante Lucy, nashukuru kwa the new child huku mjini, local content and energy transition.
Nadhani swala hili nalileta kwako na jopo lako zima. Umezungumzia vipengele vinne: value addition, employment, procurement of goods and services, empowerment. Kama nimesikiliza vizuri, nadhani nimejikita sana kwenye procurement of goods and services, empowerment. Nadhani utanisaidia kama nimepotea. Sijasikia sana kuhusu value addition wala sijasikia sana kuhusu employment. Kwa hiyo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili liende kwa Mr. Msechu kutoka wizarani. Umesema mwaka jana tumefanya vizuri na ukaweka na data hapo. Je, unaweza, kama unaweza, natamani kusikia au wanawake kwenye hiki kifungu kikubwa cha mabilioni, unaweza kutuambia wanawake wamechangia kiasi gani kwenye hiyo fungu? Asante.
Asante sana Martina. Lukonge, alafu wa nyuma yake.
Asante. Sasa mi kidogo na maswali general, mtaangalia nani ambaye anaweza akanisaidia. Sasa local content ni nzuri na mi it's my area of expertise actually, lakini na shida moja kubwa, nitafanya hiyo fupi sana. Kwa mfano mmesema tunanufaika, tumetolewa labda mfano huyu mama hapa anauza nini sijui, anadili na mambo ya pilipili, lakini kwenye mnyororo wa thamani, value chain ya oil and gas, I mean ya madini, swala la pilipili ni swala dogo sana. Sasa tunapokuwa tunaangalia mtu amenufaika, je, tunaangalia kwa level yetu sisi ya Kitanzania na umaskini wetu, au tunaangalia katika level ya mnyororo wa thamani, value chain ya ile industry? Hilo swali la kwanza. Swali la pili ni kuhusu energy transition na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Wakimchukua kijana leo ukaenda kumfundisha masuala ya madini sijui na vyovyote akawa engineer, nafikiri miaka minne kusoma, si ndio? Baada ya miaka 4 serikali inahama inasema kwamba inataka sustainable practices, yule mtu anakuja hapa mjini hana ajira kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na sekta imebadilika. Je, kama serikali hivyo vitu viko addressed vipi? Swali la mwisho ni kwamba locals kama locals wengi wa Tanzania, ukiangalia kwenye sheria zetu hatuwezi ile percentage ya mtu ambaye ni local bado katika ukilinganisha na vipato vya Watanzania wengi inakuwa ni gharama kubwa sana kuingia joint venture na kampuni ya nje. Sasa unakuta mara nyingi ambao ni weakness kubwa ya local content sana sana ilionekana Nigeria, Tanzania sidhani kama tuna facts. Unakuta viongozi wengi kwa sababu ndio wenye uwezo ndio wanaoweza kuingia katika hizi joint venture ambayo ina promote corruption. Sasa nikiangalia na ile swala letu la jana hapa la beneficial ownership inakuwaje? Kwa sababu huyo mtu bado ni kiongozi, kaingia joint venture, lakini bado ni Mtanzania. Sasa katika sheria za local content hili swala na sera inakuwaje? Asante.
Asante sana. Mimi nina mambo mawili ya kuongelea. Kwanza tunapoongelea, kwa majina naitwa Martin. Kwanza ningependa kushukuru kwanza kwa michango yenu ambayo mko mmeelezea hapo, ni mizuri. Kwenye upande wa local content nilitaka kujua kwamba tumeona kwamba tuna asilimia 86 ya procurement ambayo ilibaki kwa Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza ningetaka kujua kwamba hii local content kwa mimi ninavyoielewa ni kwamba ile asilimia 30 inakwenda kwa makampuni yale madogo ya wazawa ambayo yanashughulika na shughuli the same na ile iliyozalishwa. Sasa nataka kujua kwamba ni asilimia ngapi ya ajira iliyotengenezwa kutokana na hii local content na ipo katika makundi magani, kwa sababu tuna yale makundi maalum ya kina mama kama ilivyokuwa imeongelewa, napo ningependa kujua kwamba ni asilimia ngapi. Lakini kwenye swala la empowerment, ukiangalia makampuni mengi yanayokuja sasa yanawaempower wananchi kuzalisha product ambazo zinazoenda kutumiwa na wao. Sasa sijajua sustainability yake inakuwaje pale wanapoondoka. Kwa mfano tukiona hiyo picha hapo, tunaona Ni pilipili ziko hapo, lakini zimeandaliwa hizi kwa ajili ya wale wao wenye makampuni kama ni ndio watumiaji wakuu. Sasa wanapoondoka wale, sustainability ya hawa itakuwa wapi na marketing yake itakuwa wapi? Kwa mimi ningeshauri kwa mfano, mathalani tungeona hapo leo picha imeonyesha labda uchakataji wa mazao, kwa mfano kokoto, ambapo tunajua kwamba mtumiaji marketing yake iko bado ni local, kila leo ni lazima tujenge. Kwa hiyo sustainability yake bado unaiona ipo pale, kwa sababu kila leo swala la kujenga lipo kwa karne zinazoenda, lakini tunavyokutana navyo ni peti kama vitu vya namna hii ambavyo sustainability yake huwezi kuiona. Sasa na maswali moja limeenda kwa mwezeshaji, lakini moja limeenda kwa kiongozi hapa aliongelea swala la local content, kujua kwamba ni pasenti ngapi imeweza kucontribute ile na ni makundi gani na gani. Asante.
Asante sana. Kulikuwa na mkono hapo, alafu tunakuja upande huu.
Ya, asante. Na mimi nitaka kidogo nipate ufafanuzi. Naitwa Wilbert Maundi kwenye swala la CSR. Kwenye makampuni yanayowekeza kwenye maeneo mbalimbali tumeona namna ya kupata CSR ni negotiations, ambapo jamii na makampuni wanaibua. Sasa shida yangu ipo kwenye kiwango cha uibuaji. Nini kinacho guide hiyo? Ni uwezo wa uzalishaji wa kampuni, mapato ya kampuni, au labda ni matakwa tu ya kampuni inasema tunaweza tukachangia kiasi fulani. Kwa hiyo nitaka nijue CSR ipo ni percent wide kisheria au ni swala tu la kampuni kuamua inachangia nini. Nasema hivi kwa sababu kuna makampuni mengine, kuna mahali nimeona kampuni imewekeza kwenye kilimo kikubwa cha kahawa, lakini imefanya kazi karibu miaka 7. Ilichokuja kusaidia kwenye jamii ile ni viti kwenye serikali ya kijiji, viti 100. Alafu wakaja wakachangia na bati kama 30 kwa ajili ya kuwezeka zahanati. Sasa nataka kuona hapa uhalisia upoje au sheria inasemaje kuhusu CSR, ili angalau basi labda vijiji viweze kubadilika, vione kama ni haki yao kisheria. Asante.
Asante sana. Naomba nianze na dada Beti alafu nije au wawili wa mbele yake.
Asante sana, nashukuru kwa wachangiaji wote. Mimi naitwa Betty Malaki, natoka Swiss Aid. Nashukuru kwamba nimeelewa local content kuna maeneo manne: value addition, employment, procurement na empowerment. Mimi swali langu liko kwenye eneo la empowerment. Kwangu mimi katika hadhira hii hapa tunazungumzia kuhusu uziduaji, lakini pale namuona mama yeye ameshika mboga. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa eneo la uwezeshaji ningetamani zaidi kumuona yule mama pale, badala ya kuwa anauza mboga, angekuwa na yeye ndani kule, ama anachimba madini, ama anamiliki migodi, ama anafanya kitu chochote kile kinachohusu uziduaji, lakini katika mazingira rafiki ya kumwezesha na yeye aweze kufaidika na sekta, kuliko yeye kuendelea kumbakiza shambani wakati ni eneo la uziduaji. Asante.
Asante sana.
Asante. Mimi nina swali kwa wizara. Nilitaka kujua ni mikakati gani imewekwa kuhakikisha kwamba hawa watu wa makampuni wanawalipa hawa wanaouza bidhaa migodini kwa wakati, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa. Wakati mwingine wanauza bidhaa lakini inachukua miezi mpaka mitatu kulipwa fedha zao, na hii imesababisha wajasiriamali wengi kushindwa kuendelea na shughuli zao. Asante.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa George, natokea Tarime.
Na kwa majina naitwa Magesa Cosmas. Nilikuwa na swali ambalo limetokana na mchango wa mzee wangu Kasongi. Ukiangalia primary kuwa na local content, lengo ni kuincrease participation ya our locals kwenye sekta ya uziduaji, tukiongea masuala ya mining. Lakini tukija, mzee wangu ametaja swala la local government authorities. Sasa mimi swali langu lilikuwa linajielekeza, ametaja yeye, lakini nitamuuliza Mr. Msechu kutoka wizarani kwamba ni kwa namna gani local government authorities zinahusishwa katika kufanya evaluation na implementation ya hizi local content policies. Lakini swali jingine ningependa kufahamu au kusaidiwa kujua ni je, kuna mpango gani wa kuhakikisha kwamba local communities au watu ambao wanapatikana kwenye jamii, mfano Geita na sehemu zingine ambako issues za uziduaji zinafanyika, wanahusishwa katika kutengeneza policies ambazo zinagusa local content. Lakini mwisho, ukiangalia sheria the Local Content Regulation na amendment zake za mwaka 2019, na ukiangalia composition yake, mfano inamtaja tu kamishna wa madini. Ukiangalia ile kamiti ya local content inamtaja tu kamishna wa madini na wenzake, lakini hawa watu ambao wanaguswa direct, tukiangalia hizi local government authorities hawajatajwa. Je, kuna mpango gani wa serikali kama serikali, japokuwa probably inaweza isikuhusu, lakini ni mtu wa kutoka wizarani, kuhakikisha kwamba ile kamiti inakuwa na watu ambao wako directly involved au affected au concerned na issues za uziduaji? Asante.
Asante sana. Kulikuwa na mkono hapo katikati, alafu kuna mikono huku. Ukimaliza huku tunahamia upande huku.
Asante moderator. Swali langu pia nitaka nielekeze wizarani kwamba nataka tu kufahamu, kwa sababu
Unaitwa nani?
naitwa Faustine Sanije Shibiliti, natokea halmashauri ya Sengerema. Nataka kufahamu kwamba kumekuwa na migongano mengi au migogoro baina ya wananchi aidha na wawekezaji au na wizara husika juu ya local content. Tunapozungumza mzawa, nataka tu nifahamu, tunapozungumza mzawa katika swala hili la uwekezaji katika taratibu za uziduaji, tunamaanisha ni nani? Kwenye level za kitaifa mzawa ni nani? Upande wa maeneo ambako mradi upo mzawa ni yupi? Kwa sababu kumekuweko na migongano sana. Anakuja mtu mwingine au kampuni nyingine inatokea Dar es Salaam, inakuja maeneo ya Geita na inapewa tenda, lakini pale kuna watu wanasema sisi wazawa kabisa tunaachwa. Huyu naye anasema na mimi ni mzawa. Sasa mzawa hasa ni nani? Tukizingatia hoja ya jana ya Profesa Kinyondo wakati anazungumzia madhara ya wananchi wanaoishi maeneo husika, kwamba serikali imekuwa haiwaangalii moja kwa moja. Je, tukija sasa kwenye muktadha wote kwamba mzawa ni nani hasa?
Asante Shibiliti. Tuanze nyuma tuje mbele. Kuna mkono wa dada hapo, taenda kwa Engineer Mchampaka, alafu wa nyuma yake, alafu tutakuja kwa mheshimiwa hapa mbele.
Asante, naitwa Devota Kasian, natokea Tanga. Lucy, nilikuwa naangalia reflection uliokuwa umeitoa kwenye ile picha pale, ukija kwenye local content. Nilikuwa natamani wizara pia ifanye kwenye swala la hawa wazawa wa maeneo husika kwenye kukidhi vigezo. Kwa mfano ukiangalia yule mama pale ameshika pilipili hoho, lakini ukifuatilia katika miradi yote mikubwa ni wanawake wachache sana wanakidhi vigezo vya standards. Makampuni mengi haya makubwa yanakuja, ni kweli yanatekeleza local content, lakini yana specific standards ya bidhaa ambazo zinakidhi vigezo kwenye kazi zao. Kwa hiyo utakuta sisi kama wahamasishaji tunatoa elimu kuwawezesha wakina mama na vijana, lakini ukija kwenye tendering hawapati hizi fursa, hawana vigezo. Mboga kama ile pale, kwa mfano kampuni kubwa kama EACOP kuweza kumchukua mtu anayelima ile pale, sina ushahidi kwenye maeneo yote. Ni kwa sababu gani? Wana international standards ambazo watu wetu wa chini hawakidhi. Na ukiangalia hii asilimia 86, nilitamani sana nijue ni wazawa wa aina gani, level gani kiuchumi. Hawa watu wa chini ni kweli wana sifa, lakini unakuta makampuni ya usafi eneo la Tanga, mtu anatokea wapi? Dar es Salaam.
Unakuta kwenye suppliers unaweza ukawaweka watu wakajitokeza kweli wana uwezo wa kufuga, lakini wanafuga kuku wa aina gani na ile kampuni ina vigezo gani? Kwa hiyo wizara natamani iangalie sana kwenye local content, ufanisi wake kwa wazawa wa chini kabisa. Ni kweli hawana hizo sifa na tunawasaidiaje? Na local content ndio hiyo. Unakuta mtu kampuni inatoka South Africa inaleta nyama hapa Tanzania, sio kwamba hakuna watu wanao supply, ni standards, watu wetu hawamiti hizo standards. Je, wizara inafuatilia kuona kwamba wanufaika ni wakina nani hasa katika hii local content? Asante.
Aristotle.
Asante sana. Kwa majina naitwa Steven Alois, ni memba wa Kirasilimali. Kwanza nashukuru kwa uwasilishaji mzuri. Mimi nina maswali mawili. Nilikuwa sipendi niongee, lakini dada aliyemaliza kuongea amenikumbusha vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye local content ambavyo Baraza la Uwezeshaji, sitaki kutumia lugha ambayo si ya kistaa, nafikiri hawajui maana ya local content katika uwezeshaji wa wananchi. Ili uweze kusupply, kila siku nasema uweze ukawa na local content bila kuwa na international content. Zile ni standard za international zimewekwa ndio inazalisha local content. Uwezi ukaenda kwa mama mkulima huyu, mnaenda tunawadanganya kule kwamba nenda usupply kwa Barrick, hawezi kuchukua kwa sababu Barrick hawezi kununua nyanya yule mama. Ndio maana nyanya zingi inatoka South Africa, kwa sababu nyanya lazima upime udongo, mbegu gani imetoka wapi. Zile watu wa agriculture wanachuma kwamba ili mpaka unakuja kuvuna standard zinakuwaje, quality. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa local content.
Aristotle, swali lingine ambalo halijaulizwa.
Nafikiri ni maswali na kutoa maoni, nafikiri sio maswali tu. La pili, kuna confusion kuhusu who is local in terms of local content. Kila Mtanzania anakuwa ni local kwa definition ya local content. But changamoto inayokuja, kuna kitu inaitwa local content. Ni yule mzawa anayezaliwa pale project inapokuwepo. Na hapo ndo changamoto inapokuja, mgogoro unaokuja. Kwa hiyo na yenyewe nafikiri wakati tuna watu nafikiri Kasonga anaweza akatusaidia what is local in terms of Tanzania as a Tanzania to be a local, alafu na kule kwenye field kwenye nani yenyewe inayokuja. Kwenye Baraza la Uwezeshaji nilitaka mtuambie how do you mnawezaje kuhakikishia hawa local kwenye terms ya capacity, standard na quality za product waweze kusupply. Hizo vitu vitatu ambavyo product za Tanzania ziwe navyo. Capacity of supplier. Leo mtu anamwambia niletee mayai, wanapata tenda, akisha supply wiki moja, wiki ya pili alipewa tenda ya mayai kreti nani labda mayai 1000. Baada ya wiki moja anakwambia nina 500. Baada ya wiki ya tatu anakwambia nina 200. Baada ya wiki tatu apokei simu. How do you measure this standard, capacity na quality ya local suppliers? Asante.
Asante sana.
Asante moderator. Kwa majina naitwa Benjamin Mchwampaka. Niwashukuru watoa mada wetu. Maswali yangu mawili nitaelekeza kwa Kamishna Msechu. Local content kwa kweli ni jambo zuri na limesaidia sana na litafanya Tanzania wengi washiriki kwenye mnyororo wa thamani. Lakini kuna baadhi ya vipengele vichache vinakwamisha hiyo dhima yetu nzuri. Kwa mfano, kipengele tuseme kanuni namba 85 inayoagiza kwamba ili kampuni ambayo sio ya Kitanzania itoe huduma mgodini, whether wa bidhaa au huduma, ni lazima ingie ubia na Mtanzania na kutengeneza kampuni mpya. Naomba ni underscore neno kutengeneza kampuni mpya. Sasa we mwenyewe umesema Bwana Msechu kwamba kwa mfano ni Katapila amekuja hapa, tumemvutia kule nje, mama amepita huku, jamani njoni, amekuja ameanzisha kiwanda hapa, anatengeneza product ambayo sisi hapa locally hatuna na inatakiwa mgodini. Akipata oda mgodini, unamwambia lazima mtafute Msechu watengeneze kampuni nyingine ambayo sio Katapila wala sio kampuni ya Msechu, inaitwa sijui kitu gani huko. Huyu mtu ameshawekeza hapa, amecreate ajira, analipa kodi na kila kitu. Alafu Unataka atengeneze kampuni ambayo ni mpya, brand yote ya Caterpillar na kila kitu inapotea. Hiyo kweli inaleta changamoto na inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano Elsewedy ni kampuni kubwa inahusika kwenye Mwalimu Nyerere, lakini imeacha kiwanda kikubwa sana cha cables kule Kigamboni. Sasa anapotaka kupeleka ile huduma tuliomuitia atengeneze Tanzania, akalazimika kuabandon Elsewedy na kuanzisha kampuni mpya. Ina disadvantage kwa hiyo kampuni, lakini kwa Mtanzania, kwa sababu kama anavyosema Bwana Muhongo pale, huyu Mtanzania ile 20% itabidi ichangie fedha ambayo hana, ni wale wachache wenye uwezo waliojaliwa. Lakini kama ingekuwa ni kutengeneza a joint venture agreement, huyu Mtanzania ana fursa ya kutumia ule mkataba kwenda benki kukopa, na mabenki yako tayari kumkopesha. Kwa hiyo kifungu hiki kinakosesha Watanzania fursa, naomba kiangaliwe. Kifungu cha kingine ambacho kinakosesha fursa, sasa hivi tunaelekea kwenye ujenzi wa migodi. Makampuni kama 4 5 yako ready to go yakipata hela. Ujenzi wa migodi, you are talking of millions of procurement ya equipment za kujenga mgodi, na nyingi zinatoka nje. Kwa kanuni ya sasa, kila procurement inayozidi dola 100,000 lazima ende kupata kibali kutoka Tume ya Madini. Sasa kama mtu anahitaji milioni 10 kujenga mgodi, ataenda kupata vibali vingapi vya dola 100,000 moja kutoka kule Tume ya Madini? Matokeo yake migodi inachelewa kwanza, tunakosa fursa. Kwa hiyo nadhani hicho pia kiangaliwe. Asante sana.
Asante sana Mzee Mchwampaka. Kulikuwa na mkono alafu naenda mkono wa mheshimiwa.
Kakangu Msechu, habari. Mimi naitwa Shigela, ni mjiolojia mwenzio, lakini pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyakazi wa migodi kinachoitwa National Union of Mines and Energy Workers of Tanzania, kwa kifupi NUMET. Lakini pia ni memba wa Haki Rasilimali. Swali langu linakuja kutokana na hoja iliyotoka jana hapa kuhusiana na sheria ya madini kuzuia makampuni binafsi yakiwepo makampuni kutoka nje kufanya utafiti. Jukumu hilo limewekwa mikononi mwa kampuni za serikali. Sasa ndugu yangu Msechu, unafahamu wewe ni miongoni mwa majiolojisti wazoefu hapa nchini ambao uzoefu umeupata kutoka kwenye makampuni ya nje ambayo yalikuwa na utaalamu pamoja na mitaji. Leo hii tunapozuia makampuni kutoka nje kufanya utafiti kwa sheria, maana yake ni kwamba tumezuia Watanzania wengi wanao graduate kwenye taaluma ya kijiolojia kupata huu uzoefu. Sisi, mimi na wewe, ni mashahidi kwamba hata kazi kubwa ambayo imefanyika kwa wachimbaji wadogo wadogo ni sisi majiolojisti ambao tuna utaalamu na uzoefu kwenye utafiti tumewasaidia kufanya vitu vingi sana. Leo sekta ya hawa wachimbaji wadogo wadogo inaonekana iko juu kwa sababu yetu. Leo kizazi kinachokuja kinakosa fursa ya kujifunza kwa sababu sheria imewazuia hawa kutoka nje kufanya utafiti. Swali langu kwako kwanza, je, swala hili mnalifahamu? Na kama mnalifahamu, mnalifanyaje kazi kuondokana na huo mkwamo ambao utadumaza taaluma ya jiolojia, lakini pia utazuia Watanzania wengi kupata ajira na kupata utaalamu, lakini pia na kuisaidia sekta pana ya wachimbaji wadogo wadogo kwa kukuza utaalamu hapa nchini? Asante sana.
Asante sana. Na kwa mheshimiwa pale, alafu naomba tutafunga kwa sasa hivi, afu tutakuja raundi ya pili.
Mheshimiwa Moderator, mimi nakushukuru. Naitwa Tea Ntara, ni mbunge, nawakilisha vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu. Sehemu ya kwanza nilikuwa natoa kama maoni tu. Nilipenda lile swali moderator ulilomuuliza yule facilitator kuhusu hii picha. Ulimuuliza huyu mama namsaidiaje, yuko kwenye mgodi. Sasa mimi ninavyofikiria, huyu mama hii ndio biashara yake. Kwa hiyo nilitegemea mgodi utamsaidia huyu mama kwanza kuongeza thamani ya mazao yake pale, kwa sababu yale mazao licha ya kuuza kama vile yako raw, lakini pia anaweza katengeneza chachandu. Lakini kitu cha msingi kwa mgodi ni kumsaidia huyu mama soko. Wanawake wengi wanaofanya biashara kuzunguka migodi, tatizo lao ni soko. Huyu atalima mapilipili haya mahoho mengi, mgodi peke yake hawezi ukamaliza kuzinunua. Lakini ili iwe sustainable biashara, huyu mama angesaidiwa na mgodi kuwatafutia masoko Ili aweze kufanya kazi yake vizuri na kujiongezea uchumi. Manake uchumi ni mambo ya fedha. Hilo ndio ninalolifikiria mimi when it comes to local content kwa mama huyu. Lakini kuna eneo jingine ambalo nilimsikia mwezeshaji, swala la ubia. Amezungumza vizuri na kwa ukweli kwamba alitamka maneno yafuatayo kwamba Watanzania sio waaminifu inapokuja kwenye miradi. Na hili jambo ni la ukweli, ingawa wakati mwingine ukweli unatuumiza. Nitoe mfano na makandarasi. Sasa makandarasi unakuta wengi hawa Watanzania wenzetu atapenda barabara zile za vumbi za kuweka kokoto, kwa sababu kule hakuna vipimo halisi. Kwa hiyo ataweka kokoto, ataweka vumbi, kesho kutwa tena tunaweka. Lakini mabarabara au miradi mikubwa inayohitaji kuweka lami, kutengeneza vizuri, ni sisi wenyewe tunaikwepa, kwa sababu kule lazima kuna vipimo. Sasa hapo ndio neno lile la kwamba wafanyabiashara au sisi Watanzania sio waaminifu. Na ndio maana unaona hao wenzetu wachache wao wa nje hao wamepewa biashara chache lakini zenye pesa nyingi. Sasa hapo tunatakiwa tuwe wa kweli na tuamini kwamba huyu anapewa miradi michache sana lakini yenye fedha nyingi. Lakini sisi wenyewe ndio tunapenda hii miradi. Kisikia barabara hizi za TARURA tunakwenda. Anaweka kokoto, anaweka vumbi, mchezo umeisha. Kwa hiyo hilo swala la uaminifu kwa sisi Watanzania nafikiri ni eneo la sisi wenyewe kubadilika. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa kwa michango mizuri. Michango yote ilikuwa mizuri na maswali yote yalikuwa mazuri. Moderators, naomba tuanze na maswali yanayohusiana na local content and energy transition, aspiration and concern. Maswali yote yaliyojikita kwenye local content. Maswali yanayohusiana na mikanganyiko ya kisheria ambayo hayatarget local content, naomba tutayajibu wakati wa lunch kwa pamoja. Wakati wa lunch tunaweza tukawa na chat ya kujibu, lakini kwa sasa hivi tuanze na maswali ya local content tu ambayo yameelekezwa kwenu. Mama Tina alielekeza swali kwangu, moderator ulizwagi swali. Kwa hiyo naomba tu maswali nilioulizwa mimi yatajibiwa na panelist. Na baada ya panelist wote kuzungumza, tutamkaribisha Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama sijakosea. Atakuja kushare uzoefu wa local content performance kwa mkoa wa Geita. Kwa hiyo karibuni sana, tuanze na mwenye maswali machache kabisa. Mzee Kasongi, karibu.
Asante sana Lucy. Maswali yangu ni machache nafikiri. Nilitaka kusisitiza tu kwamba nafikiri tuna fursa sana kwenye local content kama tutakuwa makini. Kama tutakuwa makini, moja la muhimu sana ni kufanya kazi kwa serikali kuu, serikali za mitaa ambako ndiko kuna watu na jamii kuihusisha katika hii mipango. Tuwe na mpango thabiti kwa sababu tutaishia kwa mara nyingi nafikiri sauti za wengi zimesema kinachofanyika sasa. Baba Askofu, kuna wakina Silas siku hizi kwenye uchumi wana kitu wanaita Matthew effect. Matthew effect, walionacho wanaongezewa. Kwenye Mathayo nafikiri kwenye Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo kuna Matthew effect kwamba wale wana, kwa sababu tunasema local, tumeachia local, basi wale wenye nafasi ya kuweza kupata hiyo local wanafanya, lakini local ikoje? Ningependa kusisitiza tu kwamba moja, tuwe na mpango, tujiandae, tuwe mipango ambayo moja ni intergenerational, sio ya kuangalia leo tu, kwa sababu sasa kama tutazungumza uhusiano wa local content na mpito wa nishati, lazima tuangalie si leo tu, lakini kesho. Kwa hiyo tuwe na mpango ambao ni shirikishi kwenye jamii ya leo, na pia iwe anticipatory kwamba kesho itakuwaje. Kama leo tunafanya hivi, tunasaidia hivi shughuli ndogo ndogo, kesho tutafanyaje? Kwa hiyo tuwe na mtazamo wa muda mrefu. Na kingine ni kuna paradox of power kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Nafikiri hili linaonekana kwamba nani anaamua juu ya local content. Mara nyingi kuna nani, kwa hiyo power zinabaki huku, serikali kuu nayo inaonekana ikiwaachia serikali za mitaa itabaki na nini katika maamuzi. Kwa nafikiri hili ni swala la kuwa resolved, kwa sababu ni kwa manufaa ya jamii. Tutasema hawastahili, hawajafika, hawajameet standard. Consumer politics iko everywhere. Wakati kulikuwa na shida ya samaki kupeleka samaki wetu Ulaya, European Union walikuja kujenga maabara Mwanza ili wadhibiti samaki kwa ajili ya consumer politics za walaji wao. Kwa hiyo ni swala, kwa hiyo lazima tujiandae. Botswana inauza nyama Ulaya, ndio nchi pekee yenye kuweza kuingiza nyama Ulaya kwa sababu iliandaa wafugaji wake. Mwaka 2005 walipata foot and mouth disease, wakaua wanyama wote, lakini kesho asubuhi wakawapa kila mfugaji ndama mpya. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi wenye majukumu ya tuliopata dhamana tuweze kupanga. Steve, nafikiri ni swala la kupanga. Kupanga ni kuchagua na kuamua kweli kuwa empower, kwa sababu wakati mwingine hili neno empowerment tunalitumia vibaya. Empowerment ni feeling. Huwezi kumwambia nimekupa shilingi 100 nimekuempower. Yule ndio aseme ame feel empowered. Kwa hiyo tuwe na mipango ambayo ni thabiti, vinginevyo tutaishia na hii cappuccino economy. Wakina Abel wanajua cappuccino economy. Unadhani kwamba hao wamefaidika, wamefaidika, kumbe huku ndani ni hamna kitu. Kwa hiyo nafikiri ni kanuni ya tahadhari. Nafikiri hayo ndio yangu machache. Asante sana Lucy.
Asante. Karadisi, kama kuna maswali yamejirudia unaweza ukayajibu kwa pamoja.
Nashukuru sana moderator na waulizaji wa maswali ambayo yanajenga msingi mkubwa hata sisi baada ya kutoka hapa kwenda kuyafanyia kazi. Nikianza labda na kwa kuongezea tu kwamba mwenzangu alichozungumza hususan kwenye eneo hili la mnyororo wa thamani, kama nilivyozungumza, tuna best practice nzuri sana kwenye utekelezaji wa ule mgodi wa GGM pamoja na wale wananchi waliokuwa wanazunguka maeneo ya Geita DC na Geita DC na Geita TC ambao wamenufaika kwa kiwango kikubwa sana, na hata nafikiri kwa sababu ya muda yule dada angeweza kutoa ushuhuda mkubwa tu wale vijana ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kusupply kwenye mgodi, lakini hapo awali walikuwa hawako aware. Kutokana na intervention ile iliweza kuwasaidia sana, na sisi tunaona kwamba kama Baraza la Uwezeshaji tuweze kuiscale up hiyo program kwenye migodi mingine mikubwa, huku tukifanya mazungumzo na wawekezaji wakubwa kama sehemu mojawapo ya kuweza kuincrease visibility ya Watanzania kuweza kuaccess hizo opportunities ambazo zina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini nikija kwenye upande wa ajira, nafikiri kwa takwimu, nafikiri mtaalamu atatueleza kwa sababu yeye yuko kwenye sekta husika, na sisi kama overseer kwenye eneo la local content tunaona kabisa kwamba kama nchi ambayo inajaribu kuangalia, nitatoa mfano mdogo tu kwamba ukijaribu kuangalia vigezo vile vya International Standards Skills Mix Ratio ya ILO ya miaka hiyo ya nyuma, kwamba natoa mfano kwenye upande wa engineer. Engineer mmoja anatakiwa asaidiwe na technicians watano na artisans 25. Lakini ukija kwenye uhalisia na kwa kufanya reflection ya study ambayo ilifanywa na Professor Ninatubu Lema wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwenye ile moja ile ambayo ni profession ambayo ni engineer, kama nchi tumeweza kuiachieve kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukija kwenye upande wa technicians, anasema tuko kwenye almost kwenye 0.05, na yawezekana kutokuwepo kwa hizi polytechnics kama zilizokuwa za zamani zile, na miradi hii inayokuja mingi ya uwekezaji ama kimkakati inahitaji sana kwenye hizi kada ambazo ni za technicians na artisans. Na kwenye upande wa artisans at least labda uwepo wa VETA umeweza kusuffice ile need, na yenyewe ikaonyesha kwamba at least pale tuko kwenye asilimia kama 5 hivi na kadhalika. Sasa ukija vile vile kuangalia commitment kama nchi ambayo status kwamba kuna vigezo ambavyo tunavyo ambavyo nafikiri ukijaribu kufanya reflection ya Integrated Labor Force Survey ya kuanzia 2001, 2006, 2014 na 2021, tunaona kabisa kwamba viwango ule ujuzi wa juu ambao sasa hivi uko kwenye asilimia 3.2, lakini essence kubwa inatakiwa to meet target ya kufika asilimia 12. Na kwenye ujuzi wa kati tuko kwenye asilimia 19.9, lakini tunatakiwa tuweze kwenda kwenye asilimia 34. Kwa hiyo tutajaribu kuweza kuangalia missing gap iliyopo hapo in reflection ya nini tunachotakiwa kuweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kudevelop capacity ya watu wetu ambao itakwenda kufulfill ile need iliyoko kwenye industry, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na increasing use of local workforce kwenye migodi pamoja na miradi mingine ya kimkakati. Lakini kwenye upande wa ujuzi wa chini Kwamba ambao ndio ule tunazungumzia kwenye maeneo haya, zile kazi za kawaida zile, kwamba mwaka 2001 ilikuwa tuko kwenye asilimia 90. Kutokana na jitihada zilizofanyika 2006 zikafika asilimia 83.7 na 2014 kwa mujibu wa Integrated Labor Force Survey ikawa ni 79.9, na kwa sasa hivi tuko kwenye asilimia 76.9, lakini essence inatakiwa tuende kwenye asilimia 54 ili tuweze kumeet vigezo vya kuingia kwenye middle income status. Kwa hiyo sasa nafikiri ni jukumu letu sote kuweza kushirikiana na kuwa na vikao vya namna kama hii, kwa sababu vinaibua mambo ambayo ni ya msingi ambayo mwisho wa siku vinakuja kusaidia kwenye maeneo mengi kwa ujumla. Lakini mimi nitajibu tu kwa upande wa miradi ya kimkakati kwa ujumla. Ajira ambazo zilizotengenezwa kwa mujibu wa hiki kitabu cha taarifa ya uwezeshaji, na nafikiri kiko kwenye mtandao. Ukiangalia SGR, Julius Nyerere Hydropower Project na migodi mingine na uwekezaji kwenye maeneo mengine, ajira ambazo za zile direct employment tunaona kabisa zimefika kwenye 140,000, 140,000 na kitu hivi, 41,000 kwenye miradi hiyo, kwa taarifa ambayo tumepata mpaka mwaka jana. Kwa hiyo utajaribu kuweza kuona kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha kwenye eneo hilo. Lakini kuna jambo jingine ambalo liliitwa local, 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 local. Nafikiri sote ni Watanzania. Tujaribu kuweza kudeep inside kuweza kucome up na concrete findings. Hivi leo hii GGM pale Geita, labda tu assume kwamba kuna migodi labda miwili mitatu ama mgodi mmoja mkubwa ama miwili. Na ile migodi tumeambiwa na mtaalamu hapa kwamba haikai miaka yote. Ukasema sasa kila ukanda wenyewe uweze kuspecialize kwenye maeneo yake, na ukawa na deny opportunity ya watu wengine, na mwisho wa siku madini yakaisha yale. Je, wewe utabaki kubaki Geita ama utajaribu kuweza kuangalia opportunity sehemu zingine? Obviously kwamba hutaangalia pale, lakini feti iliyopo vile vile, ndio maana tunakuja na program nyingi za kuweza kuangalia kwamba jamii inayoishi mazingira ya pale iweze kujengewa uwezo, na ikishajengewa uwezo iweze kufanya kazi ama kufanya biashara na maeneo hayo, na mwisho wa siku tuna aspire kwamba watu waweze kufika kwenye level za world class suppliers. Kwa mfano kama yeye anatoa, yuko kwenye huduma, kutoa huduma. Kwa mfano kabla ya reforms za madini huko nyuma, Watanzania walio wengi wafanya biashara, hata ukiwaita ambao wengi wamekuwa successful sana, kwa mfano kama kampuni ya Ako, atakwambia kwamba amefanya kazi kubwa sana kuweza kumeet hizo quality standards pamoja na specifications ambazo zinazohitajika na mgodi, lakini amehustle kweli kweli. Lakini leo hii kutokana na business environment zimeweza kumsaidia, na yote hayo ni kutokana na maoni mnayoyatoa hapa na interventions ambazo zinazolezi hapa, kwa sababu mwisho wa siku serikali ni sikivu, serikali na macho, na serikali ni watu. Na mwisho wa siku kama kadri tunavyozidi kutoa maoni mengi ambayo ni jengefu, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuweza kufikia lile lengo la kuwa na walipa kodi hata wamefika milioni 6. Lakini leo hii tunazungumza kwamba kwenye preamble yangu kwamba walipa kodi wafanya biashara ni 1,898,000, 1,898,010 kwa mujibu wa taarifa ya TRA ambayo walitupatia, ambayo ipo kwenye kitabu hiki cha taarifa ya uwezeshaji ya mwaka. Kwa hiyo sasa tutajaribu kuweza kuona kwamba kadri watu wanavyozidi kutoka kwenye mfumo kwenda kwenye formal economy, ndiko ambako kwamba hata udhibiti wa mapato unaweza kaonekana na hata mtu kuweza kugrow kutoka kama kwenye ile level aliyopo, kama alikuwa kwenye survival stage, kuweza kuangalia kama ameweza kutrade vizuri kwenye mkoa, anaweza kaanza kuaccess hata vile vile kusupply kwenye mikoa mingine ambako kuna fursa iko pale. Na ndio maana kwenye program ya kwetu ya Geita Enterprising Development Program tulizungumzia kwamba tulikuwa tunaangalia kwamba consideration ya kwanza ya mgodi ni watu wa ndani mle, lakini kilichokuwa kinaangaliwa kwamba kitu gani cha kuweza kutoa kama incentive kwa ajili ya kubuild capacity ya wale watu wa ndani. Kwanza kuna mgodi wenyewe kuweza kufanya biashara na vikundi ama mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kuna mgodi kuweza kufanya na hii taya namba 2 ambayo nafikiri ni kama haya makampuni makubwa kama unazungumzia Bakiribo ama Ako ama Blue Coast. Umeona? Sasa na yenyewe tunajaribu kuweza kuangalia kwamba ni kwa namna gani kama Ako na hata kwenda chini kwa zile tena ambazo amepata na mgodi kuweza kubuild capacity ya watu wa ndani, kuweza kuhakikisha kwamba okay, nahitaji samaki labda tani 3, samaki wa standard gani, samaki wa kilo ngapi? Kwa hiyo mambo kama hayo ndio yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye ile program, na kwa bahati nzuri tuliwashirikisha na wakawa wanafika pale kwa ajili ya kuweza kutoa testimonies kwa lengo la kuweza kumotivate au hao wananchi na wafanyabiashara wa mkoa wa Geita.
Samahani, wakati unaendelea, swali la msingi lilikuwa ni sustainability ya hiyo miradi. Mkishamwezesha hivyo, ana supply kwenye mgodi. Baada ya mgodi kufungwa na kuondoka, sustainability ya biashara yake ya soko na anachokifanya inakuwaje? Hilo lilikuwa swali la msingi kama sijakosea.
Nashukuru sana moderator. Mwelekeo wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ni kuhakikisha kwamba watu wanafanya biashara na watu wanakuwa. Na kwa kuangalia hii picha ni nzuri sana kwa kufanya reflection, japo kwamba inawezekana ileti picha nzuri sana, lakini kwamba kwangu mimi naona kwamba huyu ni mwananchi ambaye ni mhalisia kabisa, ambaye yuko kijijini. Yawezekana kabla ya kufanya kuingia kwenye biashara kama hii ya kilimo pamoja na kuuza hizi pilipili, yawezekana alikuwa ni yule mnufaishwa wa TASAF, kwa sababu watu tunaanzia mbali, kuanzia kwenye level ya chini kabisa, kwa sababu umaskini unavyojaribu kuweza kuangalia KPIs za umaskini, watu hawalingani, na watu wote hatuwezi kuwa kama Bakhresa, na watu wote hatuwezi kuwa kama Mohamed Dewji. Kwa hiyo lazima kwamba kunakuwa na unakwenda kwenye level hii, una understanding requirement, una understanding gaps ziko wapi, na ili mwisho wa siku uweze kufika huko juu. Hakuna mfanyabiashara ambaye anaanza moja kwa moja kusema kwamba mimi naanza biashara kimataifa. Yawezekana kwamba kwenye uuzaji wa pilipili hizo akawa na maarifa makubwa, akawa na composure kubwa, akawa na exposure kubwa, na akawa na vile vile akawa yuko motive behind ya kuweza kuifanya hiyo biashara yake, na akaweza kuiperfect in such a way kwamba yeye ameweza kutoa labda kuzalisha labda tani moja, lakini baada ya miaka mingine, labda miaka 10, miaka 10, miaka 20 inakuja, akawa ni mtu mkubwa ambaye anaweza kuprocess hizo pilipili na akaanza kuenda kwenye migodi iliyoko kwenye mikoa mingine, na mwisho wa siku kuna migodi iko mpaka Kongo. Ndio maana nasema kwamba wakati mwingine tusijaribu kuangalia yule ambaye anafanikiwa kuweza kufika kwenye level kubwa, usiangalie tu kuinvest Tanzania. Tunahitaji sana kuwa na ile balance of payment ili tuweze kuwa sustain ama kudetermine ile export versus import. Leo hii ukiwa na Watanzania ambao wameinvest Kongo kwenye migodi mikubwa, leo hii una Watanzania wako labda kama unavyoona kwamba kwenye expatriates, Watanzania kutokana na fursa za migodi, Watanzania wako wengi sana Australia, Watanzania wako wengi sana Afrika Magharibi, na wengine wamepata vyeo vikubwa sana. Kwa hiyo yote hayo ni kutokana na uwepo wa madini Tanzania na namna ambavyo watu wameweza kusustain na kuweza kujifunza, na mwisho wa siku tumetengeneza watu ambao hata leo hii ukija kuzungumza unasema ni icon kutokana na huo mchango. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba biashara hii ni biashara ya msingi, na si tu lazima kwamba kufanya kazi na mgodi. Vile vile mama kama huyu, kwa mfano tuchukue tu mfano hapa, kuku wanaoliwa migodi ni kuku unaweza kulinganisha na kuku wanaoliwa Dodoma hapa. Unaweza kukuta kwamba Dodoma ina mahitaji makubwa sana ya kuku ambao watu wanakula, kwa sababu watu population inazidi kukua. Mgodi inawezekana ina wafanyakazi labda 5,000, labda let's say labda GGM. Unaona? Lakini ukija Dodoma hapa kwa siku inawezekana kwamba kuku wanachinjwa kuku elfu nani, labda kuku 5,000 ama kuku 7,000 kwa siku moja. Na hao wakawa ni wachache. Kwa hiyo ninachosema kwamba ni namna ya kuweza kucluster hizi business na biashara, na mwisho wa siku tukitengeneza business cluster development ambayo inatengeneza sasa mnyororo wa thamani kuanzia mtu anaanzia chini kama huyu, na zile collection centers tukazifanya vizuri, zinaweza zikawa na impact kubwa sana. Leo hii kama Baraza la Uwezeshaji tuna vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambavyo tumevianza kama vya mfano. Mfano kituo kile cha Kahama kimeweza mpaka kufikia mwaka jana, kwa taarifa ambayo iko mpaka hapo, kimeweza kutoa zaidi ya bilioni 7, na ni kituo kimoja ambacho kiko Kahama pale, na kuweza kuwezesha wafanyabiashara including hata wafanya nani including hata watu ambao wanaojishughulisha na migodi. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa chachu kama hii na maoni ambayo yanatolewa hapa, sisi tutachukua na kuweza kuyafanyia kazi.
Asante sana.
Labda la mwisho tu.
La mwisho, sawa.
La mwisho lilikuwa ni kuhusiana na swala la standard. Mwaka 2020 na kwenda mpaka 21 tulifanya mawasiliano na kampuni ya Total EACOP. Sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, ambako ilikuwa ni maelekezo ya serikali, na mojawapo ya eneo ambalo lilionekana kwamba kwenye ule mgodi nani kwenye ule mradi wa East Africa Crude Oil Pipeline Project kwamba ulikuwa na kama standard 502. Tukashare na watu wa TBS waweze kuzipitia critically, waweze kuzianalyze na Na mwisho wa siku waweze kuonyesha fate ya Tanzania ni ipi. Wao kwa kipindi hicho cha nyuma walikama hapo na standard 42. Sasa meaning that kwamba hizi standard 42 ndio capacity ya Tanzania kuweza kusupply. Lakini wakaona kwamba kwa sababu mradi bado hujaanza, ulikuwa kwenye early stage na huko kwenye mazungumzo, basi angalau hizo standard ziweze kuendelea kuweza kuwa developed na mwisho wa siku kuweza kuincrease visibility na pamoja na Watanzania kuweza kushiriki kikamilifu kwenye maeneo kama hayo. Kwa hiyo utajaribu kuweza kuangalia, bado kuna maeneo mengi, mradi unaweza ukaja ukawa na standard nyingi, lakini mkija kujipima nyie mnakuta kwamba standard mlizonazo kama nchi ziko chini. Kwa hiyo namna gani ya kuweza kuna nini, ndio hizo zinakuja interventions za capacity building na mambo mengine ya kuweza kufanywa kazi na dialogues kama hizi ambazo zinaibua mambo mengi ya msingi na kuweza kufanya ile triangulation kuwa na impact kubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Asante sana.
Asante sana Karadisi. Karibu Msechu. Nimefurahi umesema serikali sikivu. Mimi nina swali tu kwa wote. Serikali sikivu kwa maana inasikia au sikivu kwa maana inatusikiliza? Tuendelee kwa Msechu, tutajibu tu baadaye. Tuendelee kwa Msechu.
Asante sana, asante sana moderator.
Asante sana jamani, maswali haya ni mazuri, yaani yanaleta picha ya local content, kwa sababu kama nilivyosema awali, local content ndio sehemu ambayo Watanzania tunafaidika. Sasa dada yangu Tina hapo nimekuelewa kwenye value addition. Unajua unapokuwa mnaendesha mada kama hizi, kuna vitu vingine unaviweka ili kuonyesha umuhimu wa vitu vingine. Hamna kitu ambacho kama sera za nchi yetu, serikali yetu, value addition ni kuongeza thamani madini yetu. Sasa specifically mzee mwenzangu Ngole hapa ameongea kuhusu haya madini ya kutengeneza betri kwa ajili ya energy transition. Kwenye ile betri ile, sikia kweli, hizi mic zina matatizo hizo. Kwenye ile betri ile ambayo Ngole kaliongelea, kuna lithium ambayo ndio ina content kubwa, kuna cobalt, kuna manganese, kuna nickel, kuna graphite. Ile betri ile la kuendesha magari yetu ambayo tunasema by 2050 mambo ya mafuta yote hakuna, si ndio? Sasa sisi kama nchi yetu hapa tayari mshasikia tuna tayari migodi ya nickel, tuna graphite, tuko na migodi ya graphite, nani lithium iko hapa Dodoma hapa Hombolo lithium. Sasa tunaposema kuongeza thamani, hilo betri hilo aluminium tunazo kule kwetu kule Moshi Kilimanjaro. Hilo betri litakalotoka Tanzania basi liwe na hizo content zote, usitoe hapa lithium, weka lithium, weka cobalt, manganese tunazo baharini huko, cobalt hatuna mpaka sasa hivi hatujathibitisha kama tuna cobalt. Basi hilo betri livyo hivyo vitu, Daratino, unanielewa? Sasa hii value addition ni kitu kipana, lakini kwa Watanzania sasa hivi nickel iko, tuna mgodi unatengenezwa na ule mgodi kwa kweli jamani, tuwashukuru wenzetu, mpaka kiwanda cha kutengeneza mabetri kitajengwa Tanzania pale Kahama. Kwa hiyo ile betri ikitoka hapa linaweza content bado hicho kitu mpaka aluminium, ile betri linazuia na aluminium litaondoka. Kwa upande wa ajira, mwenzangu ameongea hapa kuhusu kwa ujumla. Sasa mimi naongea specific kwenye sekta ya madini. Tume ya madini mwaka jana imepublish taarifa kwamba kwa mwaka jana ajira zile rasmi kwenye migodi yetu karibu Watanzania walioajiriwa kwenye zile sekta katika watu 17,000 asilimia 97 ni Watanzania. Kwa hiyo tujipongeze, asilimia zilizobaki 3%, watu karibu 500 kwenye migodi mikubwa Tanzania ndio kutoka nje. Na hapa tuwe makini, tunaposema kutoka nje ni watu wenye zile sifa ambazo sisi Watanzania tunazikosa. Kwa mfano, sisi Watanzania hapa tuna majiolojisti, tuna mahandisi, tuna watu wanasheria, si ndio? Kuna baadhi ya ajira kwenye migodi unaambiwa sawa, wewe ni mhandisi, unaelewa mambo ya sheria, unajua mambo ya entrepreneurship, unajua mambo ya economy. Ndio changamoto yetu kubwa sisi kama Watanzania. Na juzi tulikuwa tunaongea watu wa chuo kikuu cha Dodoma na cha Dar es Salaam, tutengeneze field ambazo ni mtambuka. Kwa mfano, mimi mwenyewe binafsi hapa niko mbele, nimesoma geology pase, yaani mimi ni geologist. Sasa kwenye sekta kule kuna watu wanatakiwa uwe ni mtambuka. Kwa mfano, mkurugenzi wa finance wa mgodi, si unaona, si finance, sio finance tu, ujue na kasheria. Yaani tutengeneze mazingira ya Tanzania na tuambie wenzetu sisi ambao tulishaza watoto wetu Wapate sekta mtambuka. Chuo kikuu wameshaanza kwamba unasoma geology with botany, geology with something, at least ufanye vitu vingi. Mhandisi with something. Unaposema tu wewe mhandisi mchenjuaji, kwenye baadhi ya position kwenye migodi kule wanataka mtambuka. Kwa hiyo tuondoke na hilo, tumebakisha 3% jamani. Na wala sasa hivi tuwafichi, yani sasa hivi CV ziko wazi. Tunataka mtu hapa tutafutieni. Watanzania tumespecialize kweli kweli. Mimi ni mwanasheria. Je, unajua mambo ya uchumi? Ah, mimi ni lawyer. Kwa hiyo ndio changamoto hiyo. Kuna nyingine sasa ya daktari hapa nimeiona, nafikiri imejibiwa sana. Huyu mama, Mheshimiwa mbunge amesema hapa, huyu mama ndio mwanzo wake hapo. Sasa sisi kama wadau kwenye sekta, kama wizara, tuwapromote. Lakini nilikuwa natoa hoja kwa watu hao haki madini. Jukwaa hili ni zuri sana. Ningependa muwatafute katika ile ambayo nimesema dola za Kimarekani bilioni 1. Ni kweli hizo kampuni zipo, mzitafute na mimi nitawasaidia, tuzilete hapa, zitoe huo ushahidi daktari. Zipo. Lakini hatuwezi kuacha hawa, lao tuwainue pia, kwa sababu swala la mtu kama huyu mama hapa, mimi picha nimeipenda sana, nitaipiga tena baadaye. Huyu mama lazima atengenezewe mazingira kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, apande juu. Haimaanishi mgodi ukiondoka atapata soko Kenya, Uganda. Ndio tunavyotaka hivi vitu viwepo, lakini hauwezi kumwacha huyu mama kwamba kusema mgodi ukisha tupata nafasi, sio kweli. Mwingine sasa kuna issue hii jamani, loko ameongea mwenzangu hapa, lakini tuwe makini sana, tutofautishe CSR na local content. Local content ni ushiriki wa Watanzania. Tuwe makini sana hapa, naongea polepole. Ushiriki wa Watanzania. Na amesema mwenzangu vizuri sana, kama wewe ni mgodi unataka watu wa mgodi tu peke yake washiriki, huo mgodi jamani, hii madini ni nani renewable, itaisha. Amesema vizuri sana, natoa msisitizo hizi baada hii jukwaa hapa tuwe na picha moja. Local content ni ya Watanzania wote. CSR tutaingilia baadaye. CSR sasa ndio ambayo tunaisema kwamba wale wanaozunguka mgodi waone ule mgodi, tofauti na local content. Mwenzangu ameelezea vizuri sana hapa, naomba tuondoke na hiyo picha. Nafikiri pale kuna mtu ameuliza kwa ujumla, wengi wengi tu, tuondoke na hiyo picha. Local content ni ya Watanzania wote, na Mtanzania inajulikana ni nani nikisema Mtanzania. Haya, huyu mwingine anasema master permanent makampuni madogo. Kwenye local content ukienda pale tume, kama unaweza kusupply good, na nawe nasema sasa hivi mambo yako wazi, ni mfumo. Zamani walikuwa wanasema karatasi wanatupa, sasa hivi ni mfumo. Kuna tena imetokea inawekwa pale, sifa ni hii hii hii. Kampuni ndogo baadaye zinakuwa kampuni kubwa. Kwa hiyo sisi kama pale tume hawana utofautisha, kwa sababu unaposema kwamba wewe ni ndogo, taangalia unaanza na nini, si ndio ndugu yangu wadau? Kampuni ndogo inaanza na kitu kidogo, kama mama alivyofanya hapa, pilipili hoho. Baadaye huyu anakuwa mkubwa, anakuwa na mchele, baadaye nyama, ng'ombe. Ndio tunavyotaka hivyo. Kwa hiyo naomba nieleweke vizuri sana, hakuna kampuni ndogo, inategemea na kazi ambayo unaifanya. Bwana Robert amesema kuhusu CSR. Sasa hapa tuwe makini. CSR ipo kwenye sheria ya madini sura 123 section 105. Kumekuwa na changamoto, tumekaa muda mrefu kama wizara tulikosa kanuni. Kanuni tumezitengeneza, zilikuwa published. Kanuni inasema wazi CSR, hakuna sema hela inatengwa kwa ajili ya CSR. CSR ni mgodi, ile corporate social responsibility ni mgodi, isa kukaa na wale watu wanaowazunguka. Kwa hiyo wale wananchi katika mgodi husika ambao ndio tumesema sasa ndio hii sasa tunasema local ndio hawa sasa wanakaa wenyewe kwenye halmashauri zao pale kwenye halmashauri wanasema sisi tuna shida ya kitu fulani, wanakaa na mgodi, inatengenezwa credible project, ndio kwenye Kiingereza hiyo inasema kwenye sheria kule. Credible project maana yake ni project ambayo hata kama mgodi hautokuwepo ule mradi uexist. Jamani, kuna baadhi ya miradi sichoitaja hapa imetetea shida, lakini kuna baadhi ya miradi, kwa mfano ukienda pale GGM, ukienda pale kuna miradi ambayo ni very sustainable, kuna kilimo pale. Kuna mtu amesema hapa, oh jamani, kuna hii miradi baada ya mgodi kuondoka. Hivi kweli binadamu kuna siku tutakaa bila kula? Hata hapa sasa tunasubiri lunch, si ndio jamani?
Yaani lazima tutengeneze kitu tutoke, sio sababu mradi fulani, lakini wewe mwenyewe uone hichi kitu tunakiandaa kama wanajamii kwamba kitakuwepo hata mgodi hautokuwepo. Kwa mfano unajenga shule hivi, kuna kipindi tunasema sasa shule hatutaki duniani hapa, ipo hospitali hivi, kuna mtu ataugua hapa, wewe tukatoka hapa pressure zikapanda nini. Hivyo ni vitu ambavyo katika halmashauri tuviweke kwa sababu ni sustainable. Mgodi upo, mgodi haupo, tutaugua, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi kwamba hii miradi ambayo inakuwa ya CSR sio hela, mnakaa wenyewe mnaamua, mnakaa na mgodi, management ya mgodi, na mgodi ndio utakaoendesha, utakaofandi ule mradi husika, na mtakuwa mnakubaliana kama hela ni nyingi mnausogeza mwaka unaofuata. Kanuni ziko wazi, na nikitoka hapa nitaomba, sababu sio siri, nitazisambaza kwa Hakimadini kanuni zote za CSR, mtazisoma. Kama kuna changamoto tutazipitia. Uzuri wa serikali yetu hii ni serikali sikivu. Kama kuna kitu hakijakaa vizuri tunakiongea. Sawa jamani? Na naomba Hakimadini mkitoka hapa niwape kanuni za CSR, mzigawe kwa watu wote hapa waondoke nazo. Dada Beti hapa ameongea mambo ya empowerment, nafikiri ameshajibiwa. Dakika zimebaki chache nimeambia, lakini napenda sana moderator haya majibu tujibu ili watu waondoke na picha kwamba Hakimadini mwakani waje ili wajue kuna majibu, tusiondoke ondoke hivi hivi. Local participation imeshajibiwa, local content, mambo ya policy, sheria nini imejibiwa, mambo mwenzangu amejibu hapa. Bwana Faustin Sengerema, migogoro wanasema wawekezaji wazawa ni radio, nimeshajibu jamani. Watanzania ni Watanzania, si ndio? Flexion mzaiwa kukidhi vigezo, specific standard mwenzangu amejibu. Alois, uendeshaji wa wananchi, local content international quality standard imejibiwa. Sasa kiongozi wangu mzee Mchwampaka ameongea vitu vizuri sana, labda nitoe preamble. Jamani, kanuni tunazijua, si wote tunajua maana kanuni hapa. Mojawapo ya kanuni ambayo imefanyiwa marekebisho mengi kabla ya mwaka huu ni kanuni ya local content. Na nipenda niseme wazi, viongozi wetu ikiwemo mawaziri wetu ni wasikivu. Na mzee Mchwampaka ninamheshimu sana, ni mzee wa muda mrefu, anaifahamu vizuri hii sekta. Haya mawazo aliyoyatoa mimi nayakubali kama Msechu. Sasa kinachotakiwa sasa tuwafanyie mkakati. Ndio uzuri wa viongozi wetu wa sasa hivi, Mheshimiwa Mavunde na katibu mkuu wetu ni wasikivu kweli kweli. Na kuomba sana mzee Mchwampaka, haya mambo tuweke vizuri, na mimi kama hapa nayachukua nitayafikisha, na waziri wetu yuko wazi kabisa kufanya mabadiliko kwa mujibu wa sekta. Kama kanuni miaka mitatu minne imefanyia marekebisho mara tatu, kwa nini tusiende na hii tukaone kama nia ni kujenga uchumi wetu katika sekta ya madini, kwa nini tusichukue? Kwa mzee Mpaka hili nimechukua nitalifikisha. Swala la ujenzi wa migodi ni kweli kabisa kama hii tumesema. Bwana Shigela, mimi sio mwanasheria, mimi ni geologist na unajua tunafahamiana. Niseme ukweli, serikali haijakataza watu binafsi kufanya utafiti. Ile sheria ukiisoma vizuri kifungu kinachofuata, mimi sio mwanasheria, kinatoa hiyo idhini. Ngoja nikwambie kitu kimoja Shigela. Kama serikali ingetoa PL, PL zinatoa na nani? Si serikali. PL maana yake nini? Ni prospecting license, ndio utafiti. Kwa hiyo kama hata hii migodi tunayosema hapa, GGM, Barrick, sijui nani, wanafanya hata kama unafanya mining, utafanya tu utafiti kwa sababu lazima uongeze maisha ya mgodi. Kwa hiyo ndugu yangu Shigela, kaa na wanasheria vizuri upate hiyo picha. Serikali haijakataza utafiti kwa sababu inatoa leseni za utafiti, haiwezi kukataza utafiti. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana, nafikiri kwako ni ya mawaidha. Nafikiri picha hii kwa kweli mmeitengeneza vizuri sana, kwa sababu madini haifanyi kazi kwa watu matajiri tu, hata maskini. Waziri anasema kwamba madini ni maisha na utajiri. Sasa watu kama hawa lazima wapate utajiri. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asanteni sana. Naomba tuwapigie makofi kwa kazi nzuri walioifanya. Tunawashukuru sana, ila nimegundua kwamba kumbe Tanzania hatujafika uchumi wa kati. Mimi nimemsikia Oswald anasema kwamba tuna vision ya kwenda uchumi wa kati. Sawa. Basi wakati wanajiandaa Kutoka kwenye session, naomba nimkaribishe Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Geita aje ashare uzoefu wake. Ukisogea hapa mbele itapendeza, lakini kwa sababu ya interest ya muda nimebakia na dakika 3. Asante sana. Na naamini utazitumia kwa sababu hapa si hamna ile ndugu mheshimiwa mwenyekiti. Asante sana. Unaweza ukasimama hapa tu.
Habari za mchana. Nakushukuru sana kwa nafasi, na mimi nimeona ni jambo hili ni muhimu sana Watanzania ambao hawatoki kwenye maeneo ya migodi wakajua, kwa sababu sisi tunaishi na wahusika. La kwanza, nimevutiwa kusema baada ya lile swali la yule dada alipozungumzia reflection ya hiyo picha, alafu na msemaji mmoja akazungumzia habari ya quality, quantity na standard. Bahati nzuri wataalamu wengi hapa tunafahamiana. Shida kubwa namba moja inaanza na utaratibu. Ili uweze kupata sifa ya kuhudumu kwenye mgodi mkubwa na wakati kama GGM, hawa wataalamu wa local content wanajua kuna limsururu lirefu la kupata kwanza hiyo sifa ukaifikia. Lakini yule ukishaisikia sifa kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa wadogo wadogo, ukiacha wale wakati kama kina Blue Coast, kina nani, kina nani, yeye mwenyewe hawezi kuliaccess soko la ndani, lazima amtumie mtu wakati kama alivyo Ako. Sasa kule kwangu nina mfano sahihi wa Ako kwamba kwa sababu hawa wadogo wadogo hawawezi kumiti hizo habari za quality, quantity na wakati mwingine kuweza kusupply muda wote unapotakiwa, amelazimika kuwezesha watu walio kwenye vijiji, alafu anawapa utaalamu, lakini pia anawahakikishia soko katika maeneo ya Nyakabale, Manga na wapi kule anafanya hivyo, lakini pia kwa wafugaji na pia kwa wauzaji wa samaki, kwa maana ya mtu mmoja mmoja kuweza kufanya, kwa sababu kwanza lazima ujue dude kama GGM halina jiko lenyewe kwamba linapika. Kuna watu wanapika mle ndani. Kwa wale wanaopika mle ndani ndio wanao outsource hivi vitu vyote ambavyo vinazungumzwa hapa, lakini wao wamepewa aina ya quality na standard ya vitu vinavyotakiwa. Kwa ni wao wanaodili na watu walioko huku chini. Kwa hiyo ya kwanza, huo mlolongo huo lazima ujue. Kwa hiyo inawezekana soko likawepo pale na bidhaa ukawa nayo, lakini yule ambaye amepewa hiyo zabuni mle ndani, usiwe na access naye, na kwa hiyo usiwe na sifa ya kuuza. Lakini kwa maana ya mafanikio, na actually nitaka kuzungumzia success story kwamba baada ya marekebisho ya sheria na kabla ya marekebisho ya sheria, ushiriki wa watu wa chini umeongezeka. Wafugaji, watu wengine na nani umeongezeka. Ni kweli nyama zamani ilikuwa inatoka na Angola, Botswana, lakini sasa hivi tunaweza kuuza pale pale na tukanunua pale pale, kwa sababu walitoa wataalamu wakaenda kuwawezesha. Na tulichokifanya, moderator, tuliwaambia GGM watuletee watu wao wa quality na standards, watufundishe wanataka tuwe na sifa zipi kuweza kufanya kazi nao. Na kingine ambacho kinaweza kuwa barrier pale ili uweze kufanya kazi na mgodi mkubwa kama GGM, kuna kakipengele ambako tunakalalamikia lalamikia. Waona wana vetting yao. Kwa ile vetting yao mara nyingi inawatoa nje mtu mmoja mmoja, inaweza kawaingiza kikundi. Maana wanaanza vetting alafu wanapeleka tena South Africa. Sasa mpaka South Africa wakubali, sasa huyu hapa endelea naye, utakuta wakati mwingine huku huyu alishakata tamaa. Hilo nitaka kuliweka vizuri. Lakini la mwisho kabisa Amezungumza kakaangu Mchwampaka pale jambo moja, nikataka kusema mantiki yake, kwa sababu wakati tunatunga sheria ya local content mimi nilikuwa mbunge. Tulisema ziko bidhaa ambazo Watanzania kwa sababu ya teknolojia na mtaji hawawezi kuziuza, na kwa sababu hawawezi kuziuza zilikuwa ndio zinachukua 70% mpaka 80% ya manunuzi ya mgodi. Na kwa sababu ya kujaribu ku avoid transfer pricing, tukataka at least tuwe na mkono wa mtu tunayemjua kwenye maeneo hayo. Ndio ikaja logic ya kutafuta joint venture ya zabuni yoyote kubwa ambayo Tanzania haipo lakini inapatikana nje. Hiyo ndio ilikuwa logic, kwamba umepata kazi ya dola milioni 25 ya kitu ambacho ukijui kiko Australia. Australia kipo, lakini yule hana access ya kukiuza Tanzania kwa sababu tumeweka sheria lazima Mtanzania awe mle ndani. Kwa hiyo atalazimika kumtafuta Mtanzania hata kwa 10% ya makubaliano ya kwenye karatasi ndio apate sifa za kusupply hicho kitu mgodi. Sisi tunaamini hilo lilikuwa jambo la msingi kwa ajili ya kulinda transfer pricing. Sina uhakika naweza kaisemaje, lakini tunafahamu kwenye masuala haya ya financial flows, mgodi at the end of the day unaweza kadeclare umekula hasara kwa sababu wamejiuzia na kujisupply wenyewe. Sasa ili angalau percent fulani ibaki kwetu, tunataka Mtanzania awe na share. Mheshimiwa, nakushukuru sana na samahani kwa kutumia dakika 1.5.
Asante sana, na tumefika mwisho wa session yetu. Mheshimiwa, naomba urudi tu, ukuwa kwenye panel umekuja mwishoni, lakini naomba urudi tupige picha pamoja ya paneli nzima, lakini pia mchango wako unarudisha swali la Lukonge la kwamba huyo Mtanzania, huyo mtu tunayemjua anaenda kule anasimamia interest za nani? Kuna hilo swali lilikuwepo, sasa unaweza ukalijibu tu kwa maandishi afu tukaendelea nalo. Kwa hiyo kufikia hapa tumefikia mwisho wa session hii. Picha tayari? Okay. Naomba nimkaribishe dada Lightness.
Naomba tuwapige makofi jamani.
Alafu session ilikuwa mwanamke peke yangu.
Tumshukuru sana manake dada Lucy ameenda on time na kwa kweli amemaliza vizuri. Naomba tupate picha sasa vizuri ya pamoja na tuendelee kuwapigia makofi. Na wakati tunaendelea kumalizia, kuna afisa maendeleo, tunawashukuru, mnaweza mkaenda keti. Kuna afisa maendeleo ambaye anataka kuongeza pointi kwa dakika chache. Naomba kama unaweza ukaja mara moja ili uweze kutuongezea faida. Tumpige makofi dada huyu. Na kwa wale ambao mmelisikia kwamba kuna kanuni za CSR zitapatikana kwenye soft copy, kwa hiyo tutawatumieni kwenye emails na mnaweza mkajiandikisha email zenu. Karibu afisa maendeleo.
Asante. Naitwa Valeria Makonda, ni afisa maendeleo ya jamii, natoka halmashauri ya mji Geita. Niwashukuru Haki Rasilimali, lakini pamoja na wadau wote walioshiriki, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Geita mjini kwa ufafanuzi mzuri aliotoa. Mimi nilikuwa nataka tu nitoe mchango kidogo kwa kuweza kushare uelewa kidogo na kusaidiana. Hapa tukubaliane ama tusikubaliane, wadau wote ama wananchi wote wanaoishi kwenye maeneo yenye hii shughuli ama inahusika na sekta ya uziduaji hawawezi kufanya shughuli hiyo moja kwa moja ya uziduaji. Nadhani wadau wengi wamekuwa wakiona pilipili ama bidhaa nyingine tofauti na madini, wanahoji kwamba kwa nini tulitamani kuona huyu Mtanzania pia naye akifanya shughuli hiyo ya uchimbaji moja kwa moja. Hapa tukubaliane tu kwamba si Watanzania wote tunaweza tukafanya activity hiyo moja tu. Hata hapa tulipo kuna fani tofauti, lakini wote tumekutanishwa na jukwaa ambalo linahusiana na masuala ya uziduaji. Kwa hiyo hapa tuna majiolojisti, tuna wanasheria, tuna kada mbalimbali. Kwa iko hivyo hata kwenye hiyo chain ama mnyororo wa thamani kwenye sekta ya uziduaji. Kwa mantiki hiyo tu naweza nikasema kwamba wajibu wetu sisi kama watendaji wa serikali za mitaa ama na sisi wadau wote tulioko hapa ni kuhakikisha Mtanzania yule aliyepo katika maeneo haya ya uziduaji kumwezesha kuexploit Fursa zote zinazoweza kupatikana pale kwa ule uwezo alio nao. Na ndicho hata kwa upande wa Geita tumekuwa tukikifanya kushirikiana na wadau wenyewe wawekezaji, lakini Baraza la Uwezeshaji, lakini na wataalamu wengine, kwamba Mtanzania yule aliyepo pale, yeye kile kitu anachokiweza kukifanya ni kumjengea uwezo ili kuweza kukidhi vigezo na akafanya shughuli ama akachangamkia fursa iliyopo, ikiwa ni pamoja na kumwezesha kwa maana ya capacity building, lakini pia kumwongezea ujuzi kwenye kile anachokiweza, kumpatia mtaji na elimu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinatokea ama fursa nyingine zaidi ya ile aliyokuwa akiifahamu. Naomba kuwashukuru kwa nafasi hiyo.
Asante sana, tunashukuru afisa maendeleo, na kwa ufupi tumeona kabisa kwamba local content ni moja kati ya eneo muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu pia linamgusa mwananchi moja kwa moja na ni fursa kwetu sisi pia kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukacapitalize kukuza hii local content ama kuweza kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatumika katika kusababisha wananchi wengine wakaona fursa, kwa sababu sio wananchi wote wenye bravery au uwezo wa kusimama na kutafuta fursa, lakini wapo wachache ambao wana hiyo. Kwa hiyo ni wakati mwingine tena wa kuangalia fursa hiyo, kwamba wale ambao tayari kuna organizations ambazo zinaweza zikaendelea kuweka capacity building na advocacy kwenye hili jambo, ina maana kwamba ni nafasi nzuri sana kutuinua sisi wananchi. Basi kwa hayo machache nipende kuwashukuru sana kwa session hii ya pili, na tutakwenda kuwa na break ya lunch, na saa 8 kamili tutarudi hapa kwa ajili ya kumalizia session yetu, na naomba tujitahidi to keep time saa 8 kamili. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba saa 8 kamili tunaanza session. Kwa hiyo ina maana saa 7 na dakika 45 tuweze kuwa tumesharudi hapa ndani. Naomba tujitahidi sana ku maintain hilo saa 8 kamili. Asanteni sana.
Naomba niongezee tangazo nililotangaza asubuhi.